Karibu tena kwenye mwendelezo wa simulizi hii ya Waridi Jeusi. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Ashura Poroto, anayepatikana kwa nambari ya simu ya 0688 98 64 81. Imeletwa kwako na kusimuliwa na mimi D CLEFF, ninayepatikana kwa nambari ya simu ya 0712 96 79 13. Karibu. Kabla tujaanza simulizi yetu, nitoe shukrani sana kwa wale wote ambao wamekuwa karibu na chaneli hii muda wote, ambao mmekuwa mkiendelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Mungu awabariki sana, sina cha kuwalipa. Lakini pia kwa wale wageni ambao kwa mara ya kwanza mmeanza kuitembelea chaneli hii, basi niwakaribishe sana katika familia ya Simulizi Plus. Hatuna cha kuwalipa, lakini Mungu awabariki sana. Karibuni kwenye mwendelezo wa simulizi hii kwenye sehemu ya 5 ya simulizi hii ya Waridi Jeusi. Karibu. Nilipotizama ukutani kwenye jumba hilo la kifahari, nilikuta bango kubwa lililokuwa na picha ya Nana. Kwa chini lilikuwa limeandikwa Happy Birthday Nana, we love you. Yalikuwa ni maneno yaliyoonyesha upendo mkubwa wa familia hiyo waliokuwa nao akina Nana. Salim, kutana na mke wangu Jacqueline. Ilikuwa ni sauti ya Richard iliyonifanya nimgeukie na kukutana na mwanamke mnene kiasi, mweupe, akiwa ndani ya gauni, akiwa ananichekea. Kumbe Richard umeoa? Habari Shem. Na nimefurahi kukutana na wewe. Nimefurahi pia Shem. Kabla sijamaliza kuzungumza na Richard pamoja na mkewe, nikamwona Kipiro na Amon nao wakija wakiwa wameshikana na wanawake warembo kweli kweli. Salim, kutana na mke wangu Johari, alisema Kipilo. Mke wangu huyu Salim, huyu mke wangu Mama Angel, alikuwa ni Amon. Da, sikujua kama wenzangu wameniacha mbali kiasi kile. Wote wameoa, tena wana wanawake wazuri sana, wakarimu na wanaonekana kujiheshimu mno. Hapo akili zangu zikahama kabisa. Nikaanza kufikiria vipi kama nikimwona Nana nitakuwa na furaha kiasi gani? Vipi kama nikifanikiwa kumbadilisha na kumfanya Nana wa zamani? Hapa sitaki kumbadilisha, ila ninaweza kwa sababu ya yeye mwenyewe kujibadilisha. Niliwaza sana wakati macho yalipotua kwenye umati wa watu takriban 30 waliokuwa wawili wawili. Kwa nini isiwe mimi? Na hapo hadi nikayakumbuka maneno ya mama. Hapana, hapana, lazima nifanye kitu. Nilipotizama upande wa kulia kwangu kulikuwa na mziki mkubwa tu na DJ. Nikasogea hadi pale kwa DJ. Sijui nilikuwa nawaza nini, lakini moyo tu ndio ulikuwa ukinisukuma kufanya kitu cha tofauti. Nikisogelea mic iliyokuwa juu ya meza ya DJ. Bro. DJ akashangaa. Zima mziki. Zima mziki DJ. Nikaiseti mic yangu vizuri. Nadhani unakumbuka mwanzoni nilipoambiwa kuwa nilikuwa napenda sana kusikiliza mziki. Hivyo nilikuwa na kijitabia cha kuimbaimba nikiwa peke yangu chumbani. Hello. Habari za jioni, mabibi na mabwana. Napenda kuchukua nafasi hii kumtakia heri ya kuzaliwa Nana. Happy birthday Nana. Lakini pia napenda kufanya usiku huu kuwa kipekee kwake, bila kusahau kuwa tunampenda sana na tunamtakia maisha marefu Nana. Nana, popote ulipo, tungependa ujumuike nasi kwenye wasaa huu muhimu. Watu wote wakanigeukia. Nilipoangalia vizuri nikamwona bosi, baba yake na Nana. Akatingisha kichwa akionyesha kufurahishwa na kile kichwa kikiendelea. Baada ya hapo nikaamua kuwaimbia wimbo taratibu wa Zain Daski unaitwa Till Dawn. Niliimba wimbo huo kwa hisia kali na kujikuta nikifumba macho kabisa. Sauti za kelele za watu walishangilia ndizo zilizonifanya nifumbue macho. Sikuamini mbele yangu kulijaa noti za pesa. Ile kugeuka nyuma nikamwona Waridi wangu Akiwa amesimama huku machozi yakimlengalenga, mkono wake mmoja akiwa ameuziba mdomoni. Alikuwa amevaa gauni refu jeusi lililong'arishwa na taa za rangi zilizokuwemo ukumbini. Gauni lilimchola vilivyo na kumfanya umbo lake la namba 6 kujidhihirisha vilivyo. Nilijikuta nikiwa nimeganda kumwangalia Nana. Macho yetu yalikutana na kutizamana kwa muda bila kupepesa. You are so beautiful. Lilinitoka neno hilo. Kumbuka nilikuwa nimeshika maiki, hivyo kauli hiyo ilisikika kwa kila mtu. Nana aliniangalia bila kuzungumza chochote. Nana, ukae huku. Alikuwa mama yake ambaye alimshika mabega kwa nyuma na kushuka naye ngazi hadi mahali kulipokuwa na kiti. Mbele kulikuwa na meza zenye keki kubwa, lakini bado alikuwa akinitazama. Salim, walikuja kunivuta wale washikaji zangu. Oya, huyu demu unamjua vizuri. Usidhani hapo ndio umemshawishi, kaamua kuvunga tu. Subiri sherehe iishe uone kitakavyonuka. Aliongea Kipilo. Wao walimjua vyema Nana kuliko mimi, lakini walichokisema na nilichokiona machoni mwa Nana vilikuwa vitu viwili tofauti. Macho yake yalionyesha kabisa furaha aliyokuwa nayo japo hakuzungumza. Richi, Richi, yule si Pam? Alikuwa Kipilo aliwaonyesha wenzake binti aliyekuwa akitoka nje. E bwana ndio yeye mwenyewe, kubwa la maadui. Sijui kaja kufanya nini hapa. Ah, ana hamna Nana mpe kichapo kingine nini? Oya, mbona siwaelewi? Unamwona yule? Akamnyoshia kidole. Anaitwa Pamela. Alikuwa business partner wa Nana. Sasa Pam akamzunguka Nana, akatembea na mpenzi wake Nana. Oh, na nasikia amefunga ndoa. Du, sema hakuna anayeweza kuishi na Nana wadau. Nana mkorofi sana, unaambiwa mchizi alikuwa anampenda ila ndo hivyo kablo. Wakanitizama, chunga sana mshikaji wangu. Ah, msijali, naelewa wanangu. Da, kumbe Nana alikuwa na mahusiano. Mambo zenu, samani kaka, unaweza kunichekia gari yangu? Sielewi. Alikuwa Pamela, sijui alifika vipi hapo. Wenzangu baada ya kusikia hivyo wakatawanyika wote. Please, please, akaongea kwa sauti ya mideko. Okay, haina noma mrembo. Wow, thank you. Unaitwa nani vile? Aliuliza Pamela mara baada ya kutoka naye nje. Naitwa Salim. Oh, nice name. Tatizo nini? Niliuliza baada ya kulisogelea gari. Hapa mlango ufunguki. Tatizo nini? Niliuliza baada ya kulisogelea gari. Hapa mlango ufunguki. I don't know why. Nikausogelea ule mlango na kuvuta kidogo tu ukafunguka. Wow, thank you. Akajaa kifuani kwangu na kunikumbatia. Sister, sister, usijali, haina shida. Nikamtoa kifuani kwangu. Usiondoke kwanza, wait. Akanivuta mkono na kunizuia. Nikajua tu atakuwa anataka kunizoea. Una sauti nzuri. Yaani Nana ana bahati kweli kuimbiwa na mtu kama wewe. Naweza kukualika kwenye my birthday kama utojali, ni tarehe 15 April. It's okay sister. Binafsi sifanyi mziki. Nimefanya hivi tu kwa ajili ya Nana tu. Well, ana bahati. Okay, baadaye. Oh, Salim, usiondoke kwanza. Sorry, unaweza kunisaidia namba yako kama utojali? Nikajiuliza kichwani. Si nimeambiwa ni mke wa mtu huyu? Kwa mawasiliano tu. Sorry, but sikufahamu. Sijui hata jina lako. I'm Pamela and actually I'm single. Oh, alizidi kuniacha na bumbuazi. Please, nitaje namba yako please. Pam, what are you doing here? Sauti kali ya mwanaume mgeni machoni mwangu ilitokea nyuma yangu. Nani huyu? Aling'aka na kunitazama kwa macho ya hasira. Naam.
Hiyo ndiyo sehemu ya 5 kwa leo inaishia hapa. Je, nini kitaendelea kati ya Salim na Pamela? Na je, huyo mwanaume ambaye ametokea hapo kwenye mazungumzo yao ni nani? Usikose mwendelezo wa simulizi hii kwenye sehemu inayofuata ya sehemu ya 6. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Ashura Poroto na msimuliaji wako ni mimi D CLEFF Golden Voice. Asante.